Katika ziara hii tumegundua kuna changamoto mbalimbali tulizozipita na tulizozibaini wakati wa ziara, ikiwemo watu kuvamia maeneo ya watu na kuchimba mchanga kwenye maeneo ya watu, lakini pia wananchi kwenda kutupa taka kwenye maeneo ya wazi na kwenye mashimo yaliyo wazi. Lakini pia tumebaini mitaro isiyo na mwendelezo, kwa maana isiyo na matoleo. Imeonekana kwamba maji machafu yanatuama kwa muda mrefu na kutokwenda kwenye maeneo ambayo elekezi. Katika changamoto hizi tulizoziona, kama halmashauri tumezibaini na tumeziwekea mikakati, kwa maana ya kwamba kwanza kuwatafuta wamiliki wa maeneo kama hawa wenye mashamba ambayo taka zinatupwa humo. Hii inamaanisha kwamba wale wamiliki wa mashamba hawana ulinzi, hawafuati sheria za umiliki wa ardhi kwa maana ya kutunza na kuyaendeleza maeneo yao na kulinda maeneo yao kama sheria inavyowataka. Kwa hiyo hilo nalo tutalifuatilia na kuweza kuchukua hatua. Lakini pia tumebaini pale tuliona kuna mitaro baadhi ambayo imetuamisha maji kwa muda mrefu ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi. Nayo pia tutaongea na watu wa TARURA kwa sababu tumebaini kwamba ni mitaro ambayo inahusiana na watu wa TARURA. Kwa hiyo tutaongea na taasisi ya TARURA kuona kwamba ni namna gani wataweza kuirekebisha ile mitaro ili iweze yale maji yaliyopo mle yaweze kuelekea kwenye mitaro mikubwa.
Leo tumetembelea manispaa ya Kigamboni katika kata ya Vijibweni na tumetembelea maeneo mawili kuangalia jinsi changamoto za kimazingira na usafi zinazopatikana katika kata hiyo, na tumeona kwamba kuna moja ya eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, lakini watu wanatupa taka pale ovyo na bila kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa na manispaa na mikakati. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja sisi kama wadau, kwa sababu tumekuwa na kikao na tumekuwa kamati ambayo ilikuwa na wataalamu kutoka manispaa, lakini diwani, mwenyekiti wa mtaa na mtendaji kata, lakini na sisi kama wadau wa mazingira kutoka LET. Kwa hiyo tumejionea kwa pamoja na tumekubaliana kwamba baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zikitokeza kama kutupa taka ovyo, tutafuatilia kujua mmiliki wake wa ardhi ni nani na kwa nini ameruhusu watu kutupa taka kwenye eneo lake kinyume na sheria za ardhi za umiliki wa ardhi. Kwa hiyo hayo yako ndani ya uwezo wetu wa kamati ndogo ambayo imetembelea, ili shabaha yake kubwa ikiwa ni kuhamasisha watu kufuata taratibu kuishi katika mazingira safi na salama, lakini pia wao kujua kwamba wana wajibu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Kubwa zaidi, tunatoa wito kwa Watanzania wote na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira au tunalinda mazingira tunayoishi kwa pamoja, kwa sababu bila kulinda mazingira na kuyatunza tunahatarisha sana afya zetu ambazo tunajua tunaishi watu wa rika tofauti tofauti. Kuna watoto wanaathirika, kuna watu wazima sisi tunaathirika, na zaidi sana tunaweza kuifanya jiji letu la Dar es Salaam kuwa safi kama sisi wakazi wa jiji la Dar es Salaam tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunahifadhi na kuyatunza mazingira.